Kimsingi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hivi sasa imeanza kuonesha kuleta vile ambavyo vipaumbele ambavyo wananchi wake wanakuwa wanavihitaji kutokana na jinsi ambavyo inavyoshughulikia mambo ambayo yanayoendelea ya kijamii, na kitu ambacho kimetokea mkoani Arusha au jijini Arusha ndicho kitu ambacho kimesababisha mimi nikuletee hapa taarifa hii, na taarifa hii inamhusu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwigulu Nchemba. Na taarifa hii inaeleza, na kimsingi zaidi fanya usubscribe kwanza, si ndivyo eh? Subscribe, sawa. Taarifa hii inaeleza kwamba Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba ameagiza kuharakisha kwa mradi wa mabasi yaendayo haraka BRT katika jiji la Arusha ili kuboresha usafiri kuelekea AFCON, akisisitiza kutafutwa fedha za Green Fund kupitia benki ya CRDB kwa ajili ya magari ya nishati safi kupunguza uchafu wa mazingira. Akikagua ujenzi wa stendi ya mabasi yaendayo mikoani Bondeni City, amesema miundombinu ijengwe kwa viwango kama Dar es Salaam na Zanzibar na kuwataka viongozi wa mkoa kushirikiana na sekta binafsi kupata fedha za mabadiliko ya tabia ya nchi. Aidha, amesisitiza kutunzwa kwa maneno ya akiba ya upanuzi wa stendi hiyo inayotekelezwa kupitia mradi wa TACTIC unaogharimu bilioni 14.3 kwa ufadhili wa Benki ya Dunia. Kwa hiyo Arusha bwana, mambo yanazidi kupendeza Arusha, mambo yanazidi kung'ara Arusha. Kuna mambo makubwa ambayo yanafanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na maendeleo hayo yanaakisi Tanzania nzima, kwa sababu Arusha iko Tanzania nzima. Kwa hiyo yote yanaakisi Tanzania nzima. Bana, mimi nikushukuru sana kwa your time, mpaka time zingine ambazo tutakutana hapa kwa ajili ya kuweza kuleteana taarifa nyingi ama kadhaa ambazo zitakazokuwa zimejiri ambazo zinazohusisha taifa, michezo, burudani, siasa na kadhalika. Bana, mimi nikushukuru sana kwa your time hadi wakati mwingine tena. Nikutakie wakati mwema hadi wakati mwingine tena. Bye bye.